Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara? Qul a antum a'lamu am illah? Wa man azlamu mimman katama shahadatan 'indahu min Allah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara? Au mnasema nyinyi kwa imani yenu kuwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na uzawa wa Yaqub, nyinyi mnasema hawa walikuwa katika dini ya Uyahudi au ya Ukristo? Bado ni mada ya watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Allah amemshushia mtume wake aya hii kama swali. Nyinyi mnasema kwamba Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na watoto waliozalikana na Yaqub, mnasema hawa walikuwa kwenye dini zenu? Nyie Mayahudi mnasema hawa walikuwa Mayahudi? Au nyie Wakristo mnasema hawa walikuwa Wakristo? Yani, am tad'una ya ma'shara ahli alkitabi, au mnadai nyinyi watu wa kitabu, anna haulai rusul wa ahfaduhum, mnadai kwamba mitume hawa na vizazi vyao kanu hudan au nasara, walikuwa dini yao ni ya Uyahudi au walikuwa dini yao ni Ukristo? Kwa Wakristo wanawatambua baadhi ya hawa mitume waliotajwa hapa, na Mayahudi wanawatambua hawa, lakini Mayahudi watasema hawa walikuwa wako kwenye dini yao, na Wakristo wanasema hawa walikuwa wako kwenye dini yao. Ndo suala likaja, nyinyi mnadai kwa mitazamo yenu Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na uzawa wa Yaqub, mnadai walikuwa kwenye imani zenu ya Uyahudi au ya Unasara? Vyovyote watakavyojibu, Mtume akaambiwa awaulize, qul, sema ewe Mtume, a antum a'lamu amillahu, nyinyi ndo mnaojua zaidi au Allah ndo anajua zaidi? Nyinyi ndo mnajua zaidi au Allah muumba wa mbingu na vilivyomo ndo anayejua zaidi? Allah akasema hawa walikuwa Waislamu, nyinyi mnadai hawa walikuwa Wayahudi, na nyinyi mnadai hawa walikuwa Manasara. Sasa nani anajua zaidi kati yenu na Mola wenu? Qul a antum a'lamu amillahu, waulize nyinyi ndo mnajua zaidi au Allah ndo anajua zaidi? Hal antum a'lamu bidiyanatihim amillahu, hivi nyinyi ndo mnajua dini za hawa watu au Allah ndo alikuwa anajua dini zao?
Waqad shahida Allahu lahum bimillati lislami wa barra'ahum min alyahudiyya wan nasraniyya. Allah kwenye vitabu vyote alivyoviteremsha yeye ameshuhudia kuwa hawa watu walikuwa wako kwenye mila ya Uislamu, dini ya Ibrahim, na amewatakasa Allah mitume wote hawa kutokana na Uyahudi na Unasara. Anasema hawakuwa Wayahudi, bimaana mila yao au dini yao haikuwa Uyahudi, wala mitume hawa dini yao haikuwa Unasara. Hawa walikuwa Waislamu. Sasa nyinyi mnapinga, mnang'ang'ania vyenu, nyinyi ndo mnajua zaidi au Allah ndo anajua zaidi? Qul a antum a'lamu amillahu, waulize nyinyi ndo mnajua zaidi au Allah ndo anajua zaidi? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Ibrahim hakuwa katika dini ya Uyahudi wala hakufata dini ya Unasara, lakini alikuwa ni muwahidi aliyempwekesha Allah Mola wake, na katu hakuwa katika washirikina. Kaifa tazumuna annahum ala dinikum, inakujaje nyinyi mudai mitume hawa walikuwa wako kwenye dini zenu? Mmepata wapi? Kwa hoja gani? Imo kwenye kitabu gani? Mtume gani kasema hivyo katika hawa? Waman azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ni nani aliyedhalimu zaidi kuliko mtu anayeujua ukweli halafu akauficha ukweli ambao uko katika vitabu vya mwongozo alivyovileta Allah. Wao wanasema wanaitambua Taurati, Mayahudi, na Taurati haikusema hivyo wanavyosema wao. Na Manasara wanasema wanaitambua Injili, lakini Injili haikusema hivyo wanavyosema wao. Sasa ukweli umo kwenye vitabu vyao, lakini hata huo ukweli uliomo kwenye vitabu vyao wanaukana, wanaukataa. Ndo Allah asema waman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman katama shahadatan indahu, kuliko mtu ambaye ana uficha ushahidi alionao, anaficha ushahidi ambao anao. Yani ukweli mtu anaujua halafu akasema tofauti. Kuna mtu dhalimu kuliko huyu? Tena ukweli wenyewe sio wa mtu na mtu, binadamu na binadamu, min Allah, ukweli unaotoka kwa Allah. Waman azlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman katama shahadatan indahu min Allah, kuliko anayeuficha ushahidi alionao unaotoka kwa Allah. Maana yake la ahadun azlam mimman akhfa wa katama mashtamalat alayhi ayatu taurati wal injili min albisharati birasulillahi. Maana yake la ahadun azlamu, hakuna yoyote aliyedhalimu sana, mimman, kumshinda mtu ambaye katama ma akhbara mimman, kuliko mtu ambaye akhfa wa katama, kaficha na kafunika, mashtamalat alayhi ayatu taurati wal injili, ameficha na kufunika, kupotosha kitu kilichokuwa kimeshamil, kimejumuishwa kwenye kitabu cha Taurati na kitabu cha Injili, alafu yeye akadai anaiamini Taurati na akadai anaiamini Injili, alafu kilichozungumzwa na Taurati na Injili akakipinga. Kuna dhalimu kuliko huyu? Min albisharati birasulillahi, vitabu hivyo vinavyo bishara ya kuja kwa huyu mtume wa Mungu wa mwisho Muhammad. Sasa ukweli wanao, wameuona, kwa kutokuridhika nao tu wakaukataa na wakasema tofauti. Kwa hiyo wameingia katika watu waliodhulumu nafsi zao, wamedhulumu nafsi zao kwa kuuficha ukweli unaotoka kwa Allah ambao umo kwenye vitabu halali vya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Au maana nyingine, la ahadun azlamu, hakuna mtu yoyote aliyedhalimu zaidi, mimman katama ma akhbara albari anhu, hakuna mtu aliyedhalimu zaidi mimman katama ma akhbara albari, kuliko mtu ambaye anaficha alichokiteremsha Mola Muumba, anhu, kuhusiana na huyo mtume wake, min alambiyai alkiram kanu ala alislami, alichokishusha Allah subhanahu wa ta'ala, Mola Muumba anasema hawa manabii wote aliyowatuma yeye walikuwa wako katika mila moja, dini moja ya kusalim amri, kukubali amri za Mola wao. Wote walikuwa ni Waislamu. Huu ni ukweli ambao kwenye vitabu vyote alivyoshusha Allah umezungumzwa. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, kama mnafanya mpendavyo. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, hakuwa Allah ni mwenye kughafilika kutokana na mnayoyafanya. Fanyeni mtakavyo leo, lakini kuna siku mtakuja kukutana naye na atawapeni habari juu ya mlichokifanya. Wama Allahu bighafilin, hakuwa Allah ni mwenye kughafilika, amma ta'malun, kutokana na mnayoyafanya. Fanyeni mnavyoona, lakini kuna siku mtakutana naye. Allahu muttali'un ala a'malihim, Allah anayaona matendo yao, kila wanachokifanya Allah anaona. Wa mujazihim alaiha, na siku ya kukutana nao atakuja kuwalipa kwa mujibu wa walivyotenda. Wa fihi waidun shadidun, katika aya hii maneno haya ni makamio makali kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Unaficha kitu kwa sababu tu wewe hukukipenda, wakati ni kitu halali. Kuna siku Allah atakuja kukujulisha matokeo ya kazi yako hiyo. Tilka ummatun qad khalat, hawa waliotajwa hapo Ibrahim, Ismaili, Isaka, Yaqub na uzao wa Yaqub. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ambao umeshapita na yao kwa wakati wao. Laha ma kasabat, walioyachuma ni yao wenyewe, yatawahusu wenyewe. Walakum ma kasabtum, na mnayoyachuma nyinyi ni yenu wenyewe, mtakuja kulipwa nyinyi wenyewe kwa mujibu wa mnavyotenda. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na hamtaulizwa nyinyi kuhusu walichofanya hao mnaodai mnawakubali. Yani kazi yao nyinyi haiwahusu. Kama wao watakuwa ni wema, nyinyi hamtonufaika na wema wao kwa kujidai kuwasifu. Hamkuambiwa muwasifu, mmeambiwa muwaige na muwafuate. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah hakuwa ni mwenye kughafilika kutokana na mnayoyafanya. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ambao umeshapita. Laha ma kasabat, ni yao wao walioyachuma. Walakum ma kasabtum, na ni yenu nyinyi munayoyachuma. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, na hamtakwenda kuulizwa nyinyi kazi zao walizofanya. Kararaha, maneno haya Allah ameyakariri, ameyarudia. Liannaha tadammanat maana tahdidi watakhwifi, kwa sababu maneno haya yamechukua maonyo na uhofishaji. Allah anawaonya watu wanaojinasibisha na wema wa watu wao waliotangulia, lakini wao wakawa wanafanya tofauti na hao wema. Ukajisifia kwetu sisi masharifu, kijiji chote kile mashehe, lakini wewe ukawa hufati walichokuwa wanafanya wao. Kwa hiyo wao watalipwa kwa kazi yao na wewe utalipwa kwa kazi yako. Matendo yako wao hayatowahusu na matendo yao wao wewe hayatokuhusu. Ni onyo kali Allah ameonya. Yani idha kana ulaika al-anbiya ala fadlihim wa jalalati qadarihim, itakapokuwa hawa manabii watukufu kwenye ubora wao wa amali na akhlaqi, Na cheo chao au vyeo vyao Allah alivyowapa, yujazauna bikasbihim, wao watakwenda kulipwa kwa mujibu wa utendaji wao. Ikiwa hawa manabii watakwenda kulipwa kwa mujibu wa utendaji wao, na wao wenyewe wanatofautiana hao mitume. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wa rafa'na ba'dahum darajat. Hawa mitume tumewatofautishia hadhi, wengine tumewatukuza zaidi juu ya wengine. Sasa ikiwa wao tunaambiwa wanakwenda kulipwa kwa mujibu wa walivyofanya, sasa nyinyi au sisi itakuwaje? Fa antum ahra, nyinyi ni zaidi ya hapo, na nyinyi maana yake mtakwenda kulipwa kwa mujibu wa mlichofanya. Aliyefanya vizuri analipwa vizuri kwa mujibu wa kazi yake, na aliyefanya haijambo atalipwa haijambo kwa mujibu wa kazi yake. Aliyefanya vibaya atalipwa vibaya kwa mujibu wa kazi yake. Waqad taqaddama tafsiruha fa aghna anil i'ada. Tafsiri ya haya maneno yameshatangulia kwenye aya ya nyuma huko, kama hii ilikuja, anasema haina haja ya kurudia tena kufafanua hayo maneno. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alayha qul lillahi almashriq walmaghribu yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Sayaqulu sufahau minan nasi, watu wapumbavu watasema. Sayaqulu, watasema, as-sufahau minan nasi, wale wapumbavu wapumbavu katika watu, watu wasiotumia akili zao vizuri, watasema nini? Watasema, watahoji, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kipi kilichowageuza kwenye kibla chao walichokuwa wakielekea, sasa wanaelekea kwengine. Aya hizi za sasa ziliteremka kuhusiana na kadhia ya kubadilishwa kibla cha Waislamu wakati wa kisali. Mwanzo Mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake walikuwa wakisali wanaelekea Baitul Muqdis, Palestina, ndio ilikuwa kibla. Wao wako Maka lakini wanaelekea Palestina, ndio kibla. Kibla cha hao waliotajwa wa zamani wa nyuma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wakawa wanasema maneno, wakaeneza propaganda, anaikana dini yetu lakini anaelekea kule kule kwenye kibla chetu. Mtizameni huyu mtume wenu, anajua kwamba dini yetu ndo ya haki na kibla chetu ndo cha haki, halafu anafanya tofauti, kesha anadai yeye mtume wa Mungu. Mtume wa Mungu gani anafanya mambo kinyume nyume? Kibla kiko huku, mitume wote watukufu wametoka huku, yeye akiswali mwenyewe anaelekea huku, halafu anakataa dini yetu. Yaani ni propaganda walizokuwa wanazitumia kwa mtu asiye na imani sawasawa, zinamchukua akiambia huyu si mtume kweli, hajatumwa na Mungu huyu. Mtume aliyetumwa na Allah hafanyi vitu vya kigeugeu kama hivi. Sasa yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwa linamudhi, hakulipenda jambo hili, na alikuwa anatamani apewe agizo abadilishe kibla kama alivyobadilisha mambo mengine mengi, lakini habadilishi kwa ridhaa yake mpaka aagizwe. Kwa hiyo ilifika wakati likaja agizo kutoka kwa Allah, akaambiwa sasa badilisha kibla, badala ya kuelekea Palestina Baitul Muqdis, sasa hivi elekea hapo Maka kwenye Al-Kaaba, Al-Kaaba Sharif.
Na stori ya Al-Kaaba tumeshaisoma hapa nyuma kwamba Ibrahim na Ismail ndo waasisi wa foundation ya jengo lile, na ilikuwa ni mahala palipotolewa agizo. Ibrahim kaambiwa awatangazie watu waje pale Maka kuhiji. Kwa hiyo hija ilikuwa inafanywa Maka, na wote mitume kuanzia huyo Ibrahim na waliofuata baada yake tukaambiwa ni Waislamu. Kwa hiyo na pale Maka ni mahala patukufu pia. Kwa hiyo mtume alitamani aambiwe aelekee pale sasa mahala patukufu, aepuke yale maudhi ya Wayahudi ya kupitisha propaganda zao na maneno ambayo yanawayumbisha watu. Ulipokuja huo wakati wa kubadilishwa kibla, wakaacha watu kuelekea Palestina wakaelekea Maka, ndo watu wakaanza napo kupata uduanzi. Na hii nasu ni watu wote, Waislamu wamo na wenyewe washika bango la propaganda Mayahudi na watu wa dini nyingine wakalivalia njuga. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wapumbavu katika watu. Safihi ni mtu ambaye hana insafu kwenye kufanya mambo yake. Sasa hawa watu ambao hawana insafu watasema, watu wa mjini siku hizi wanasema watachonga sana hawa watu. Anaambiwa Mtume tukio litakavyoleta athari, tumekuamrisha ubadilishe kibla, lakini patatokea hichi hichi hichi. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema watu wapumbavu, watahoji zoezi hili. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, hawa watu walikuwa wanaelekea Palestine, kibla kikongwe. Sasa kitu gani kilichowafanya wabadilishe kibla sasa? Mbona sasa wanaelekea tofauti? Watahoji watu. Qul, wakihoji wajibu hivi, lillahi almashriq walmaghrib, mashariki kote na magharibi kote, pande hizo ni za Allah. Allah ndio aliyeumba mashariki na magharibi. Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, au rabbul mashriqi wal maghribi, au rabbul mashariqi. Imekuja zote hizo tatu. Kwa hiyo kokote kule ni kwa Allah katika hii dunia, na madam Allah ndiye mmiliki wa kila kitu, anaweza kuagiza lolote katika tasarufi ya ufalme wake. Yahdi man yashau ila sirati mustaqim, Allah humuongoza atakaye katika njia iliyonyooka. Kama kuna watu kwa tukio hili wataritadi, waseme huyu mtume wenyewe si mtume kweli, kigeugeu, wacha wartadi na watoke wote, waache dini, wasikilize maneno ya Wayahudi. Allah humuongoza atakaye. Yule anayetaka kuongozwa na Allah, Allah ndiye anayemtaka kumuongoza. Atakayekataa halazimishwi. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wapumbavu katika watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kipi kilichowageuzisha kibla chao walichokuwa wanaelekea, sasa wanaelekea kwengine. Qul lillahi almashriq walmaghrib, waambie ni ya Allah mashariki yote na magharibi. Yahdi man yashau, Allah humuongoza atakaye, ila sirati mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Zama alyahudu wan nasara, Mayahudi na Manasara walidai. Walidai nini? Anna Ibrahima wal anbiya'u ma'ahu, Mayahudi na Manasara, yani Mayahudi na Wakristo walidai anna Ibrahima wal anbiya'u ma'ahu, hakika ya Ibrahim na manabii waliokuwa pamoja naye, wale waliotokana na nasabu yake, kanu yahudan wa nasara, wamedai walikuwa ni Mayahudi Na hawa wakadai walikuwa ni Manasara. Bimaana Wayahudi wanadai descendants ya Ibrahim ni Wayahudi, wanavutia kila mmoja kwake, na Manasara wanadai descendants ya Ibrahim ilikuwa ni ya Wakristo, ndio tulikotokea huko. Waqad kanat qiblatul anbiyai Baitul Muqdis, na kwa hakika kibla cha manabii wote hawa Ibrahim na uzawa wake walikuwa wanaelekea Baitul Muqdis, Palestine, ndio walikokuwa wanaelekea. Ni madai ya Wayahudi na Manasara. Wa kana sallallahu alayhi wasallam wa huwa bimakka, na huyu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam alipokuwa Maka kwenye awamu yake ya kwanza kabla ya hijra, Maka kule mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa naye yastakbilu Bait al-Muqdis, alikuwa akisali anaelekea Baitul Muqdis. Falamma umira sallallahu alayhi wasallama, alipoamrishwa mtume sallallahu alayhi wasallama bitawajjuhi ila al-Kaaba, aelekee sasa kwenye swala zake al-Kaaba, ndo ulipokuja mushkeli huu. Falamma umira sallallahu alayhi wasallama bitawajjuhi ila al-Kaabati al-musharrafa, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipoamrishwa sasa aelekee kwenye Kaaba tukufu kwa swala zake, tana alyahudu fi risalatihi, Mayahudi waliona ni sababu ya kuukana, kuutusi, kutokuutambua utume wake. Wao wanamjua ni mtume, lakini wakapata hii sababu ya kuitangaza kwa watu wengine, kuwaaminisha kwamba huyu si mtume kweli. Maana kama ni mtume wa Allah, Allah hafanyi makosa kama haya. Allah haghafiliki na jambo kwamba leo kasema hivi, kesho kaghairi. Hii ni ishara ya kwamba huyu mtu mzushi. Wakaipata fursa Mayahudi ya kuutusi utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watakhadhu dhalika dharia linnili min alislami, wakaona wamepata mwanya wa kuwatoa watu katika Uislamu, wawape mashaka juu ya Uislamu, juu ya dini yao, wawaambie si dini sahihi kwa sababu imebebwa na imeletwa na mtu sio sahihi, si mtume kweli. Waqalu, wakasema Mayahudi, laqad ishtaqa Muhammadun ila maulidihi wa an qaribin yarji'u ila dini qaumihi, Muhammad ana mashaka na dini ya watu wake Makureishi, kaipiga vita dini ya kuabudu masanamu, lakini tunatamaa sisi Mayahudi, Muhammad huyu karibu tu, muda sio mrefu mbele atarudi kwenye dini ya watu wake. Kaja kuipiga vita dini ya watu wake, lakini sasa hivi tunaona karibu hivi atairejea ile dini ya watu wake, aseme kumbe ilikuwa iko sawa, wazee wangu wako sahihi. Fa akhbara Allahu ta'ala rasulahu alkarim, Allah akampa taarifa mtume wake mtukufu bima sayaquluhu sufahau, kwamba maneno watakayokuja kuyasema hawa watu wapumbavu. Walaqanahu alhujja, lakini mtume sallallahu alaihi wasallam Mola wake alipompa taarifa nini kitasemwa, akampa na hoja. Watakapokuja kuleta uvumi huu, wewe tumia hoja hii. Laqanahu alhujjata damigha, akampa hoja yenye nguvu. Liyarudda alaihim, wakileta uvumi huu wajibu kwa hoja hii. Wayuwatina nafsahu ala tahammuli aladha, akaumakinisha moyo wake mtume, yani Allah akaumakinisha moyo wa mtume uweze kubeba haya maudhi ya maadui zake, wapinzani wake. Minhum, miongoni mwa hao Wayahudi. Inda mufajaati almakruh, pale ambapo watakuja kumshtukizia, kumtendea jambo lisilopendeza, watakapomfanyia mambo ya karaha yenye kuchukiza. Wakana hadha alikhbaru qabla tahwili alqibla, Kupewa kwake habari mtume jambo hili litatokea ilikuwa kabla haijageuzwa hicho kibla. Ndio maana ikaja sayaqulu, watasema. Wapumbavu watasema utakapokuja kupewa idhini ya kuondoka kwenye kibla hiki kuelekea kingine, watasema hivi, lakini wakisema hivi wajibu hivi. Hili zoezi lililofanyika kuja hili jambo kabla halijatokea, muujizatan lahu alayhi salam, ni moja kati ya miujiza aliyopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Analitangaza jambo litatokea jambo hili wakati halijaja, halijatokea. Lakini Allah kwa sababu anajua ghaibu, anajua yajayo, akalitolea taarifa mapema, akamwambia mtume wake patatokea hichi, lakini kikitokea chukua hatua hii, sema hivi. Anil Barrai qala, muhaddith Al-Barra amesema, lamma qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka Maka kuja Madina, salla nahwa Baiti al-Muqdis, alisali sala zake baada ya kufaradhishwa sala, alisali sala zake, kibla chake alikuwa anaelekea Baiti al-Muqdis 16 shahran, kwa muda wa miezi 16, mwaka mmoja na miezi 4 baada ya kuhamia Madina, bado alikuwa akisali anaelekea Baitul Muqdis kwa muda wa miezi 16 au 17 shahran au miezi 17, miezi 16 au 17 Madina baada ya hijra, Mtume alikuwa akielekea Baitul Muqdis. Yeye ndo alikuwa imamu akisalisha sala zake, yeye na maamuma wake wanaelekea Baitul Muqdis, Palestina. Wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuhibu an yatawajjaha nahwa al-Kaaba, yeye mwenyewe moyoni kabisa alikuwa anapenda aelekee Maka, al-Kaaba, lakini hafanyi mambo kwa hiari yake, kwa mapendekezo yake. Alikuwa anatamani na anapenda abadilishiwe kibla, aelekee al-Kaaba, nayo ni mahala patukufu vile vile, lakini kwa sababu hajapewa oda akawa anaelekea kule kule Palestina, hali ya kuwa roho yake inapenda aelekee Maka. Fa anzala Allahu Taala, ndiyo maana baada ya hiyo miezi 16 au 17 ya kuelekea kwake Palestina, huku anapenda abadilishiwe, Allah ikafika wakati akamteremshia agizo la kubadilisha kibla. Fa anzala Allahu Taala, Allah akashusha aya kumshushia mtume wake, qad nara taqalluba wajhaka fi samai, na kuona unavyoangalia angalia mbinguni mara kwa mara. Kuangalia angalia kwake mbinguni ni kutamani, Mola wangu hunibadilishii hichi kibla, hasa kwa yale maneno ya maudhi ya Mayahudi, hunipi agizo nikabadilisha kibla nikaelekea hapa patukufu pengine kwenye Kaaba yako tukufu. Allah akamwambia, qad nara taqalluba wajhaka fi samai, naona ugeukaji wa uso wako kutazama tazama mbinguni, unategemea utaambiwa chochote kuhusiana na suala la kibla. Aya hii iko hapo mbele, ilishuka kwa sababu kama hiyo inavyoelezwa. Faqala sufahau minan nasi, iliposhuka amri ya kubadilisha kibla, lile lililotabiriwa kabla halijatokea likatokea kweli. Faqala sufahau minan nasi, watu wapumbavu wakaanza kueneza maneno mjini, city talk, wakawa wanasema mjini. Wahumul yahudu, wapumbavu wenyewe si wengine ni Mayahudi. Yani wako tayari wauze akhera yao kwa mapenzi ya dunia. Wakaambiwa wapumbavu, hawana akili. Huwezi kusema mie bora nende motoni, lakini hapa duniani nifanye nipewe ninalotaka. Wakaeneza Mayahudi mjini uvumi ili wawashughulishe watu ambao imani zao ni nyepesi, wale wanaosilimu silimu karibuni hivi, Na watu ambao walikuwa wana mapenzi na dini zao za zamani. Wakasema Mayahudi, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Nyie mnaona tu mambo yanageuka, hamuulizi, hamuhoji, hamdadisi. Hawa watu kwa muda wote huo walikuwa wakiswali wanaelekea huku. Haya, kumekuja kipi tena kilichowafanya wageuke waelekee kwengine? Ma wallahum, kipi kilichowageuzisha? An qiblatihim, wakaacha kibla chao, allati kanu alaiha, walichokuwa wakielekea. Sasa washafanya maamuzi, wanaelekea kwengine. Kumezuka nini tena? Sababu ni nini? Yani maana yake, sayaqulu duafau luquli minan nasi, watasema wale watu ambao akili zao dhaifu, hata kama wanaonekana wasomi au matajiri, lakini akili zao hawazitumii vizuri, hawajui kuchagua kitu bora na sahihi. Kwa hiyo ni wapumbavu, hawatumii vizuri akili zao. Sayaqulu duafau luquli minan nasi, watasema watu wenye akili dhaifu, ndo hao sufaha. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, hawa watu wana nini? Kipi kilichowafanya waache kibla chao walichokuwa wakaelekea? Ma sarafahum wa hawalahum anil qiblati allati kanu yusalluna ilaiha, kipi kilichowageuzisha kikawafanya waache kuelekea kibla chao ambacho mwanzo wakiswali walikuwa wakikielekea? Wa hiya Baitul Muqdis, wanamaanisha kile kibla cha Baitul Muqdis, kibla cha manabii walopita kabla ya mtume. Qiblatul mursalina min qablihim, Baitul Muqdis ndiyo kibla cha mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakiuliza masuala haya wakishangaa shangaa, jawabu keshapewa. Qul, waambie, lillahi almashriq walmaghrib, hii dunia kuanzia mashariki yake mpaka magharibi yake, kaskazini yake mpaka kusini yake, yote ni ya Allah. Allah ndo mfalme, na mfalme huagiza atakacho kwenye ufalme wake. Ndo jawabu waloambiwa. Wakianza kueneza eneza masuala haya, kushughulisha akili za watu wapumbavu, qul, waambie, lillahi almashriq walmaghrib, mashariki yote na magharibi ni ya Allah. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wakiuliza, ewe Muhammad, aljihatu kulluha lillahi, hizi pande za kampas zote ni za Allah. Lahu almashriq walmaghribu, mashariki ni ya Allah na magharibi ni ya Allah. Fa ainama wallaina wujuhana, kokote tutakakoelekeza nyuso zetu tukiswali, fahunaka wajhullah, huko tunaelekea kwenye dhati ya Allah. Popote pale tutakapoelekea tunamuelekea Allah. Na Allah yahdi man yashau ila sirati mustaqim, Allah humuongoza atakaye kwenye njia iliyonyooka. Nasema hivi atakaye kwa sababu ukisema Allah humuongoza amtakaye, wengine huwa wanafahamu Allah ni mchaguzi, mbaguzi, mpendeleaji. Anayetaka kumuongoa humuongoa, asiyetaka humwacha katika upotevu akampoteza. Kwa hiyo ukiona mtu kaongoka, huyo Allah kampendelea akamuongoza. Lakini ukimwona mtu kapotoka, si ridhaa yake, Allah ndo kampotoza. Si tafsiri sahihi. Watu wote wameumbwa huru, wana akili timamu na wana khiari. Halafu hapo kwenye uhuru na khiari ndipo walipopewa mtihani, nani atafanya vizuri zaidi. Wa nafsin wama sawaha, Allah amesema ninaiapia nafsi ya binadamu na ninamuapa aliyeiumba nafsi ya mwanadamu. Kimaumbile wanadamu tumeumbwa sawa, Kila mmoja katayarishwa vile vile tumboni kwa mama yake, akapewa kichwa kina macho, masikio, pua, mdomo, kuna ubongo humo, kuna nini, mishipa, mifupa, kaumbwa sawa sawa kila mtu kimaumbile tuko sawa. Lakini jengine alilolifanya Allah baada ya kuumba, faalhamaha fujuraha wa taqwaha, hii nafsi ya binadamu ikapewa ilhamu. Ilhamu kwa huu ulimwengu wa kompyuta ni sawa sawa na kusema built in memory card. Built in memory card, yani imejazwa ile memory, elimu ya kimaumbile ya kufahamu hichi kizuri, hichi kibaya. Na hilo ni la kimaumbile, kila mtu kaumbwa hivyo, anajua kuchagua hichi napenda, hiki sipendi. Nafsi imeumbwa vizuri sawa sawa nafsi zote, lakini aliyeiweka sawa nafsi kwa kuiumba vizuri, faalhamaha, huyo huyo akaipa ilhamu, elimu ya ufahamu, kujitambua hiyo nafsi, fujuraha wa taqwaha. Kila nafsi inajua ovu kwangu ni lipi na jema kwangu ni lipi. Kila nafsi inajua, imeumbwa hivi. Baada ya kuumbwa na kupewa hiyo ilhamu, nafsi zote zikaachwa huru kwenye khiari. Hapa ndo kwenye mtihani. Unasoma masomo shuleni mwaka mzima na unajua mwisho wa mwaka kuna mtihani. Ukizembea kurevise masomo yako na kufahamu topics unazosema, halafu mwisho wa mwaka kuna mtihani, huwezi kuja kujibu maswali mwisho wa mwaka. Ndio maana utawakuta wanaotaka wafaulu wanajituma kusoma, wana revise sana, wengine wanatafuta na tuition, anajiandaa na mtihani mwisho wa mwaka, anataka afaulu. Lakini siku ya kuja kupewa mtihani, wanafunzi ambao walikuwa pamoja darasani, mwalimu wao wa somo ni mmoja, wanakuja kukaa kwenye meza kufanya mtihani, hata yule mwalimu wao siku ya mtihani hawamuoni, anakuwepo msimamizi mwingine. Na kwenye chumba cha mtihani hata ukikosea huambiwi jawabu. Wewe unapewa karatasi yako ya maswali, unaambiwa maswala haya uyajibu ndani ya saa moja, ukiyapata yote una maksi 100, lakini maksi unazohesabiwa umepasi 60, ukipata 50 wewe umefeli. Unapewa instructions kabla hujafanya mtihani. Kwenye mtihani huambiwi jawabu, unaachwa huru na una khiari yako. Sasa mwingine anatafuna kalamu kwa meno muda wote mpaka muda unaisha, akiambiwa weka kalamu chini anaweka, hajajibu. Masomo mwaka mzima kasoma, siku ya kuja kutahiniwa hajui jawabu. Kwa hiyo na binadamu kaandaliwa vizuri, kapewa uwezo wa kufahamu, akaachwa huru na ana khiari. Maisha ya binadamu mtihani hapa duniani yote ni mtihani, hakuna siku ya kuja kupewa matokeo yake. Allah akasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Wote wameumbwa sawa, matayarisho wamepewa mamoja, wakaachwa huru na wana khiari. Hapa ndo wanatahiniwa kwenye huu huru na khiari. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika atakuwa kafaulu atakayejitahidi kuitakasa nafsi yake. Akasema bwana, kuna mambo hapa mengine ni ndio, mengine sio, mengine dhambi, mengine thawabu. Safari yangu ni ndefu, sitaki niende na dhambi nyingi. Anajitayarisha mtu kuishi maisha ambayo yakimalizika aondoke vizuri. Huyu ndo mwenye akili. Qad aflaha, kwa hakika atafaulu au ameshafaulu. Man, yoyote ambaye zakaha, ameitakasa nafsi yake, kajitahidi kupanga na kuchagua, hili ndilo, hili silo, hili linatakiwa, hili halitakiwi. Kila mtu yuko huru na ana khiari. Sasa mwingine yale mabaya yanayokataliwa ndo anayapenda, anafanya yale muda wake wote mpaka muda ukisha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kaondoka muovu. Hakuandaliwa awe hivi. Hili ni chaguo lake mwenyewe, sio Allah kampotosha. Na mwingine anayejituma kufuatilia hili halitakiwi na acha, japo wanafanya wengine, Yeye anajihini, anaacha kwa kuogopa. Huyu ndo kajua kuchagua, huyu ndo anaitakasa nafsi yake, sitaki niende na makosa. Kwa hiyo na huyu sio kuwa kapendelewa, ni juhudi yake mwenyewe. Anaona watu wanavyostarehe, akasema starehe hizi hazina mwisho mwema. Yeye akajinyima starehe ili aende msafi, kaitakasa nafsi yake. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefaulu yoyote ambaye kwenye uhuru wake atautumia kuitakasa nafsi yake. Wa qad khaba man, na ataenda patupu yoyote ambaye dassaha, kaizika nafsi yake kwenye maasi. Adasu ni kuzika, kama tunavyozika maiti. Kwa hiyo unaitia nafsi yako mwenyewe kwenye maasi, sio Allah akakupeleka wewe nataka uwe muasi. Kwa hiyo anavyosema inna Allaha yahdi man yashau ila sirati mustaqim, Allah humuongoza anayemtaka. Anayemtaka Allah ni yule anayeelekea mwenyewe, yule anayetaka na Allah ndo huwa anamtaka. Asiyetaka Allah hamlazimishi. Waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Watu wote nimewaumba sawa, nimewapa matayarisho yanayofanana, nikawaacha huru na wana khiari kuchagua watakacho, lakini wameshafahamishwa hichi ndicho, hiki sicho, hiki napenda, hiki sipendi. Wakaletewa mitume, wakaletewa vitabu, wote wameletewa pamoja hivyo vitu. Mwingine kataka, mwingine kakataa, mwingine kafuata, mwingine kaacha. Sasa Allah amesema kwa sababu yeye si dhalimu, hadhulumu mtu. Man yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, mtu yoyote anayekwenda kinyume na muongozo wa mjumbe wangu niliyemtuma, akamuacha mjumbe wangu na muongozo wake baada ya uongofu kumbainikia, kajua huyu mtume kweli katumwa, kajua Qur'ani ni maneno ya Mola wangu, halafu Qur'ani inamwagiza jambo anasema sitaki, uhuru wake kautumia kukataa. Qur'ani inamkataza jambo akasema mimi ndo ninapenda. Mabaya mangapi yanafanywa? Uhuru wake unamtuma afanye, achague anachotaka. Yushaqiqi rasula, kaenda kinyume na mtume. Mtume kaelekeza hivi, yeye anafanya tofauti. Tena anafanya hivyo min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya uongofu kushakumbainikia, anajua hichi ndo ndicho na hichi sicho, lakini hichi sicho ndo ninachokitaka mimi. Atakayefanya hivyo, wayattabi ghaira sabili almu'minin, maisha yake ya duniani akaishi kwa kufuata njia sio wanayopita waumini. Anajua kuna waumini na makafiri, waliokubali na waliokataa, akasema fuata hao waliokataa ndo wenzangu, mwenyewe ndo kaamua hivyo. Allah hapa anasema nuwallihi ma tawalla, mtu kama huyu ninamuacha aelekee alikochagua mwenyewe, namuelekeza kule alikoelekea mwenyewe, kachagua hivi. Hakuna nguvu ya Mungu itakayoshuka kukurudisha kwambia huku si nilikataza, haiji hiyo. Wewe ishi kama wanavyoishi watu tu, ni chaguo lako mwenyewe, uko huru na una khiari. Nuwallihi ma tawalla, nitamuelekeza alikoelekea mwenyewe. Allah yeye anasema anakuacha kama ulivyo. Alichokisema kishakisema, ukifanya hivi nitafanya hivi. Hii kitu wewe ishakufikia, unajua, halafu ukapuuza. Kupuuza ni maamuzi yako, it's a matter of your own choice, ni maamuzi yako mwenyewe, sio Allah kakufanya uwe hivyo. Haya maamuzi yako. Nuwallihi ma tawalla, nitamuelekeza alikoelekea mwenyewe. Wanuslihi jahannam, hatimaye akishamaliza muda wake huu mimi nitampeleka motoni. Atakayefanya hivi nampeleka motoni. Wasaat masira, na ni mwisho mbaya. Kwa hiyo Allah anamuongoa anayemtaka, si kwa ubaguzi au kupendelea. Anayemtaka Allah ni yule anayetaka mwenyewe, anayeamua kwenda kulia, anajua kulia kugumu, kuna shida, lakini anajituma Apate hizo shida za kulia, anaogopa kuwa na matokeo mabaya atakapomaliza muda wake. Allah huyu ndo anayemtaka, atampa sapoti, atamsaidia mpaka atafanikiwa. Lakini anayeona yeye hapa duniani astarehe kabisa, zisimpite raha za dunia, hakuna nguvu itakayokuja ya Allah kumzuia, kwa sababu wewe si Muislamu, si umekatazwa hili? Hapana, sikukubali kufanya. Hakuna nguvu hiyo. Ukiliendea baya kwa sababu umelipenda, litakukubali lile baya, utafanya na roho yako itafurahi. Lakini muda wako ukisha wa kukaa hapa, unakokwenda ni kubaya. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wapumbavu katika watu. Yani sayaqulu duafau luquli minan nasi, watasema watu wenye akili dhaifu. Ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani kilichowageuzisha watu wafuasi wa Muhammad wakaacha kibla chao walichokuwa wanaelekea? Ma sarrafahum wa hawalahum anil qiblati allati kanu yusalluna ilaiha, kitu gani kilichowaondoa kuelekea kwenye kibla chao walichokuwa wakielekea wakati wakisali? Wa hiya Baitul Muqdis, kibla chenyewe ni kile cha kwanza cha Baitul Muqdis. Kilipokuja kugeuzwa watu wakatoa maneno hayo. Qiblatul mursalina min qablihim, ni kibla cha mitume wote walokuja kabla yao hawa Waislamu. Kwa maana hiyo na hao mitume wa kabla ni Waislamu. Qul, wakisema hivyo sema na wewe wajibu hivi, lillahi almashriq walmaghribu, ni ya Allah mashariki yote na magharibi. Mashariki kwa Allah, magharibi kwa Allah. Qul lahum ya Muhammadun, wajibu hivi ewe Muhammad, aljihatu kulluha lillahi lahu almashriq walmaghrib, hizi pande za kampasi zote ni za Allah. Allah ndo mwenye mashariki na Allah ndo mwenye magharibi. Fa ainama wallaina wujuhana, kokote tutakakoelekeza nyuso zetu kwa ibada, fahunaka wajhullah, huko tumemuelekea Allah. Anaweza kuamua lolote Allah wakati wowote ule, kote ni kwake. Kwa hiyo hatujafanya makosa. Kasema sasa hivi tubadilishe, tunabadilisha kwa sababu kaagiza. Yahdi man yashau, Allah humuongoza anayemtaka, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka. Anayetaka mwenyewe akaelekea kwa Allah, huyo Allah ndo anayemtaka, humuelekeza kweli. Yahdi ibadahu almu'minin, Allah huwaongoza waja wake waumini, ila tariqi alqawimi, kwenye njia ya sawasawa iliyonyooka, almusili lisaadati daraini, njia ambayo anayeipita njia hiyo inamfikisha kwenye mafanikio ya dunia na akhera. Daraini yani daru dunia wa darul akhira. Allah anawaongoza waumini kwenye njia iliyonyooka inayowafikisha wapitaji wake kwenye mafanikio ya duniani na akhera. Allah ndo anafanya hivyo. Anayetaka dunia humpa dunia, na anayetaka akhera humpa akhera. Man kana yuridu alhayata dunya wa zinataha, mtu yoyote anayetaka maisha ya dunia ndo chaguo lake na mapambo na anasa za dunia, nuwafi ilaihim a'malahum fiha, tunawapa kwa ukamilifu matokeo ya amali zao hiyo dunia. We ukifanya juhudi ya kuitafuta dunia, Allah anakulipa juhudi yako, atakupa kwa mujibu wa juhudi yako. Sema nataka niwe na magorofa, atakupa magorofa. Niwe na magari, atakupa magari. Nataka kila mwanamke ninayemtaka nimpate, utampata. Japo unafanya makosa, unaiba dada za watu, mama za watu, shangazi za watu, dhambi, lakini si unataka, utafanikisha huo mpango wako, lakini unaofanya sio, na hayatakuwa ndio kwa sababu wewe unapenda. Anasema anayeitaka dunia nitampa hiyo dunia, wa hum fiha la yubkhasun, na hawa wanaojituma kutaka mafanikio ya dunia sitowapunja matokeo ya juhudi zao. Kadiri anavyojitahidi atapata tu kwa mujibu wa juhudi yake. Ulaika alladhina, hawa wanaoitaka dunia ni watu ambao laisa lahum fil akhirati illa an-naru, wakishamaliza raha zao za dunia Akhera hawana chochote zaidi ya moto tu, ni motoni tu. Wahabita ma sanau fiha, na yatakuwa yamebatilika malipo ya mema yao walioyafanya hapa duniani. Effort yako, lengo lako ilikuwa dunia, na kuna mema mengine unafanya, yale mema yako yanapotoka kwa sababu ya dunia yako ulioichagua. Habita ma sanau fiha, yale mema wanayoyafanya hapa duniani sitoyalipa akhera, yanakuwa yameporomoka malipo yake. Wabatilu ma kanu ya'malun, watakuwa wamepata hasara hii kwa sababu walioyafanya yalikuwa ni batil. Si walipewa mwongozo, wameukataa mwongozo, wakafuata miongozo mingine. Kitendo cha kuukataa mwongozo wa Mola Muumba ukafuata miongozo mingine ya viumbe, huu ni ushirikina, umemshirikisha Allah. Umefanya hawa na huyu ni sawa sawa, tena mie bora nichague cha hawa kuliko cha huyu. Mema yako unayoyafanya yanabatilika, Allah hatokulipa akhera. Kwa hiyo hii ndo maana yake yahdi man yashau. Ukiitaka dunia atakupa dunia, ukiitaka akhera atakupa akhera. Ukijituma kutafuta mafanikio ya akhera, Allah atakupa vyote viwili. Utapata dunia yako kwa sababu ndo upo duniani, utaishi vizuri, na ndo maana hapa Shekhe akisema saadati daraini, utapata mafanikio ya dunia na akhera. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivi ndivyo tulivyokujalieni nyinyi Waislamu, wafuasi wa mtume huyu wa mwisho. Tumekufanyeni nyinyi ni ummatan wasata, umma sampuli, umma mfano. Wasata hapo ni mfano, yani watu wengine wanaopenda mafanikio waige kwenu, wanaopenda wafanikiwe duniani na akhera waige kwenu. Dini yenu imejumuisha kila kitu. Dunia yenu muiendee vipi na akhera yenu muitumikie vipi. Hamjaambiwa muwe madarueshi mukae misikitini na tasbihi tu, mmefundishwa biashara, jihadi, utawala, nini, kila kitu, ulinzi, kwa maslahi ya dunia yenu, na kwa maslahi ya akhera yenu mmepewa ibada mbalimbali mfanye. Kwa hiyo dunia na akhera dini yenu imeelekeza, imefundisha. Kwa hiyo nyinyi wafuasi wa dini hii, nyinyi ndo umma sample. Watu wote wanaotaka mafanikio ya dunia na akhera waangalie kwenu, lakini hao waangaliwaji wako wapi? Ndo sie ndo tunawaangalia wengine sasa hivi, hawana chochote cha kujifunza kwetu, tumeviacha sisi wenyewe, tushatoka kwenye track. Haya, huyo atakayetuiga sie nani? Sie tunawaiga wengine. Lakini haya waliambiwa wale waliofuata kweli wakamfuata Mtume. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, hivi ndivyo tulivyokujalieni nyinyi wafuasi wa mtume huyu Waislamu ni umma sampuli, modeli, kielelezo, mfano, kiigizo. Tumekufanyeni hivyo. Kama hadainakum ila lislami, kama tulivyokuelekezeni kwenye kujisalimisha kuyafuata maagizo ya muumba wenu, mkawa Waislamu mnanyenyekea kwake. Kama hivyo, kadhalika ja'alnakum, vivyo hivyo tumekujalieni nyinyi Waislamu, ya maashara almu'minin, enyi waumini, tumekufanyeni nyinyi au tumekujalieni nyinyi ummatan adulan khiyara, tumekufanyeni nyinyi ni umma mfano tena ulio bora. Nyinyi ni watu bora. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mahala pengine nyinyi ni umma bora katika umma zilizoletwa hapa duniani kwa ajili ya maslahi ya watu, kwa kipindi chao hiki cha kupita na kipindi chao kijacho cha kudumu, yani duniani na akhera. Litakunu shuhadaa ala nasi, ili nyinyi waumini munojua yuko Mola wenu na mkajua nyinyi ni viumbe na mkajua namna ya kuamiliana na Mola wenu, nyinyi muwe shuhadaa ala nasi, nyinyi ndo muwe wa kuangaliwa na watu wengine, mashahidi wa Allah duniani, watu wengine waone Allah kaleta mwongozo unaowafikiana na maumbile ya binadamu, unaompa mafanikio binadamu duniani kwake na akhera yake. Mfano muwe nyinyi, litakunu shuhadaa ala nasi, Nyinyi muwe mashahidi wa Allah kwa watu wengine duniani waliokuwa hawajaufahamu Uislamu. Wakikuoneni nyinyi wajue hapa kuna utukufu, hapa kuna mafanikio. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na nyinyi mtakuwa ni mashahidi kwa watu, lakini mtume wenu ndo atakayekuwa shahidi kwenu nyinyi. Nyinyi mnamfuata mtume, lakini mtume naye ni mtu, ana umri wake, sasa hivi hayupo, keshaondoka. Sasa yale ya mtume ilikuwa ndo yawepo kwetu, watu wengine waone kwetu, watu wengine waone kwetu, watushuhudie sisi. Yani litashhadu ala al-umami, nyinyi ndo muwashuhudishe umma nyingine. Yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Muwashuhudishe kipi? Anna rusulahum ballaghathum, kwamba mitume wao waliotumwa kwao wale, kile walichowafikishia ni kweli, ni sahihi. Mitume wote wametumwa na Allah, wamekuja na ujumbe unaofanana. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taghuta. Allah anasema kila umma uliokuja hapa duniani nimeupelekea mtume. Kila mtume bango lake, ujumbe wake mkubwa, kauli yake mbiu, anawaambia watu wake ani'budu llaha wajtanibu taghuta, enyi watu mnapaswa mumuabudie, mumtumikie Allah, jiepusheni na vitu vya kujitungia na kujipangia wenyewe, vitu vya kutungwa tungwa na viumbe havifai, fateni vya Muumba. Na ndio Uislamu, kujisalimisha kwa Muumba. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwenye kila umma hapa duniani nimepeleka mtume. Allah anasema mtume huyu anachowalingania watu wake, aniabudullaha, enyi watu muabudieni Allah, nyinyi ni watumwa, watumishi, anayetakiwa kutumikiwa ni Mola wenu. Wajtanibu taghuta, achaneni na vitu vya kutungatunga hivi. Kila anayefikiri hichi kizuri hichi msifate vitu vya kutungwatungwa na viumbe, fateni vya Muumba. Kwa hiyo nyinyi mkifata kumfuata mtume wenu, mafanikio mtakayoyapata yatakuwa ni ushahidi kwa watu wote waliopelekewa mitume, kwa sababu ujumbe ndo ule ule. Waache vya kutunga wenyewe au vilivyotungwa na viumbe wenzi wao, wafuate vya Mola Muumba aliyewaumba wote. Kwa hiyo nyinyi mkifuata mtakuwa ni mashahidi kwa umma zote zilizopita hapa duniani zilizopelekewa mitume. Wayashhadu alaikum rasulu annahu ballaghakum, na nyinyi shahidi wenu atakuwa ni huyu mtume wenu, atakuja kuulizwa na atabidi athibitishe kweli hichi mlichofanya kakufikishieni yeye. Mtakapofanya kitu ambacho hajafikisha yeye, sio chake, anawakataa, anasema hapana, hichi hakinihusu. Nilipokuwepo mimi nilisimamia hivi, nilipoondoka sijui wamezua nini tena. Hata Qur'ani inatuambia sura ya 5 mwisho kule, Nabii Isa ataulizwa, hivi wewe Isa mwana wa Mariamu uliwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ni waungu wawili baada ya Allah, badala ya Allah? A anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Kuna watu wanaamini yeye ndo Mungu mkuu na muokozi wao, na wengine wakisali wanasali sala ya Maria mama yake Yesu. E Maria mama wa Mungu, wanamwabudu mama wa Mungu. Mashaka makubwa. Atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama huyo Yesu, wewe nimekutuma kwa watu waambie waniabudie mimi, umekwenda kubadilisha kibao. A anta qulta linnasi, hivi wewe Isa Yesu umekwenda kuwaambia watu duniani ittakhidhuni wa ummi ya ilahaini min dunillah, enyi watu mimi na mama yangu tufanyeni waungu wawili badala ya Allah. Umekwenda kufanya mapinduzi baridi eh? Qala subhanak. Nabii Isa atamtakasa Allah, asema umetakasika Mola wangu na hilo. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi, mimi sijawaambia chochote zaidi ya ulichonituma, ulichoniamrisha niwaambie. Ulichonituma nimewaambia, ani'budullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah Allah ndo Mola wangu na Mola wenu. Na hiyo Bible ukisoma ndo iko hivyo hivyo, ndo Bwana wangu na Bwana wenu, Mola wangu na Mola wenu. Yamo hayo maneno, lakini wengine wasema yeye ndo Mungu mkuu na muokozi wao. Uungu kaupata wapi? Hataulizwa, yeye ndo shahidi. Sasa na nyinyi mnojitungia tungia mambo au mnofuata vilivyotungwa na watu, atakapokuja kuulizwa huyo shahidi wenu akakataa, yani ndo mmejichongea. Fanya kitu chenye ushahidi, chenye uhakika. Ukikosea umejikosesha mwenyewe. Inafahamika hiyo? Kuna mashaka huko mbele. Isa atakataa, asema sijawaambia isipokuwa ulichonituma, ani abudullaha rabbi wa rabbakum, enyi watu muabudieni Allah ndio Mola wangu na nyinyi ndio Mola wenu. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Anasema Isa, mimi nilikuwa ni shahidi juu ya hili nililolifanya kwa muda wote nilipokuwa niko hai pamoja na wao. Falamma tawaffaitani, Mola wangu uliponifisha mimi nilipoondoka duniani, kunta anta raqiba alaihim, wewe ndo uliokuwa mchunga wao. Mimi sijui kilichopita baada ya mimi kuondoka, yani mpaka mimi naondoka nimesimamia ulichonituma. Hichi kimefanyika mimi sikielewi, kimeanza mwaka gani sijui. Wa anta ala kulli shay'in shahidi, wewe Mola wangu ndo shahidi juu ya kila kitu. In tuadhibhum, sasa maneno yake ya mwisho atakayosema Nabii Isa siku ya Kiyama, Mola wangu, in tuadhibhum, ukiamua kuwaadhibu hawa walioniita mimi Mungu, fa innahum ibaduki, hawa waja wako mwenyewe, sina mamlaka nao. Wa in taghfir lahum, kama utaamua uwasamehe, fa innaka antal azizul hakim, najua wewe una nguvu ya kufanya utakalo, ila kuadhibu unaweza. Ukiamua kuwasamehe, ili jambo liko kwenye mamlaka yako, kwa sababu wewe ni rahim. Tena maamuzi bwana, hukumu utatoa wewe. Hili la kusema mimi Mungu silijui, sijui limeanzwa wapi, nani kaanzisha, sijui mimi sijawaambia. Kwa hiyo mtume wenu anakuja kuwa ni shahidi mpaka siku ya Kiyama. Kila mtume ni shahidi juu ya watu wake aliyotumwa kwao. Kwa hiyo na nyinyi fanyeni. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wasaturadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Kaambiwa mtume, waambie watu fanyeni amali njema, Allah anakagua na kuona ufanyaji wenu, na mtume atakuja kuwa ni shahidi juu ya mlichofanya, na waumini wengine watashuhudia faida ya kile mlichofanya. Yaani ukiambiwa uwe mwadilifu, uadilifu wako unawafaa watu wengi. Ukiambiwa uwe mwaminifu, uaminifu wako ni natija, manfaa kwa watu wengi. Kwa hiyo Allah amesema fasayara Allahu amalakum, Allah ataona amali zenu kwa sababu yeye ndo aliagiza tufanye mema. Wa rasuluhu, na mtume wake ataona, ndiye aliyemtuma aje asimamie vipi mfanye aridhiki Mola wenu. Walmu'minun, na waumini watashuhudia mnachofanya, zile faida za mema mlioamrishwa au kuacha mabaya mliokatazwa, watanufaika nazo waumini. Ni dini ya umma. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi, nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa maslahi ya watu hapa duniani kwenu. Taamuruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ubora wenu ni kwamba mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Watuminuna billahi, na mnamwamini Allah. Walau amana ahlul kitabi, kama hawa watu wa kitabu wangeamini imani hii, lakana khairan lahum, ingekuwa ni bora kwao, ni kheri kwao, lakini hawajui cha kheri, maana ndo sufaha. Walau amana ahlul kitabi, kama wangeamini imani hii watu wa kitabu, lakana khairan lahum, ingekuwa ni kheri kwao. Minhumul mu'minun, miongoni mwao hupatikana wachache wakaamini wakakubaliana na ukweli. Wa aktharuhumul fasiqun, lakini wengi wao ni waasi, wanakataa haki kwa maksudi. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnasi, kama hivi ndivyo nilivyokufanyieni nyinyi muwe umma kielelezo, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume wenu ndiye atakayekuja kuwa shahidi juu yenu.
Shahidi mbele ya mahakama ya Allah. Huyu kafanya sawa, ndivyo nilivyowaambia. Huyu sijui kayatoa wapi, sijasema hivyo, sijaagiza hivyo. Litashhadu ala al-umami yawm al-qiyama, nyinyi mtakuja kuwa mashahidi kwa umma nyingine siku ya Kiyama. Anna rusulahum ballaghathum, mtashuhudia kwamba watashuhudia watu wa umma nyingine kwamba mitume wao kile walichowafikishia kilikuwa ni sahihi, kama nyinyi mlivyofanya na sisi ndivyo tulivyofanya, kama nyinyi mlivyoamrishwa na sisi ndivyo tulivyoamrishwa. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Allah kwenye Suratul Anbiya kataja mitume wengi na kazi walizozifanya, halafu akafinalize kwa kusema nyinyi mliowafuata mitume wangu niliyowatuma, umma wenu ni umma mmoja. Wa ana rabbukum fa'buduni, na mimi ndiyo Mola wenu mlezi, niabudieni mimi, fateni mipango yangu. Kwa hiyo watu wote waliofuata maagizo ya mitume ni ndugu, watakuja kujuana siku hiyo kwa alama zao. Wayashhadu alaikum ar-rasulu annahu ballaghakum, na nyinyi ambao mnaigwa au mtakuwa ni mfano kwa umma nyingine, shahidi wenu atakuwa ni huyu mtume, atakuja kushuhudia kweli mlichokifanya, kakufikishieni, kakufundisheni yeye. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukukijalia kibla ambacho ulikuwa unaelekea hapo mwanzo, illa lina'lama, isipokuwa tupate kuwatambulisha, man yattabi'u rasula, wale ambao wanamfuata mtume kweli, mimman yanqalibu ala aqibaihi, atafautike na yule ambaye kwa agizo hili atakuja kugeuka nyuma alikotoka. Yani kuna filtration katika masala ya kijamii. Allah amesema ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib. Allah hakuacheni kwenye shobe na shengesha lenu kwamba mmejumuika wengi, sio Waislamu, sio Waislamu. Hakuacheni hivyo kwenye mchanganyiko, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka awapambanue waliokuwa wazuri watafautike na wale waliokuwa wabaya. Kwa hiyo kwenye kundi la Waislamu au la waumini, Allah hutupa mtihani wake. Huu mtihani ndo unawabagua, wanathibiti waliokuwa wakweli na utaona wanahenge waliokuwa sio wakweli. Ndo mitihani yote ikija inakuwa iko hivyo. Anasota Allah, anawabagua watu. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, na hatukukijalia kile kibla ulichokuwa unaelekea mwanzo. Yani tangu mwanzo Allah anajua nini atafanya baadaye, lakini kwanza kawaambia waelekee huku, halafu atakapokuja kufanya maamuzi mengine atawaambia elekeeni huku. Anajua zoezi hili litawagawa watu, wengine watathibiti, wengine watajitoa. Kwa hiyo hili ndio ilikuwa lengo, wanasema nataka kufanya filtration au separation. Kundi ndiyo kubwa la watu, lakini wote sio wa kweli, na mambo mengine lazima unatakiwa uwe na uwerevu wa kuwabagua. Huyu ananifaa, huyu hanifai, huyu atafanya vizuri, huyu ataharibu. Majukumu mengine sio kila jukumu anapewa kila mtu tu. Kwa hiyo Allah anasema hapa, wama amarnaka bitawajjuhi ila baitil muqdis, tulikuwa tumekuamrisha mwanzo ukiswali uelekee Baitul Muqdis, lakini ieleweke kwamba ma amarnaka bitawajjuhi ila baitil muqdis, hatukukuamrisha kuelekea kule Baitul Muqdis, thumma sarafnaka anha, halafu tukakwambia acha, elekea kwengine, ila Alkaaba, elekea kwenye Alkaaba. Sasa hatukufanya maamuzi haya illa lina'lama man yattabi'u rasula, tumefanya maamuzi haya maksudi tupate kuwatambulisha wale wenye tabia ya utii. Wengine kila wanachoamrishwa sam'an wa ta'a, mnavyoona wewe, anaamrishwa mtu piga, anapiga, haulizi kafanya nini, anakosa, sio kazi yake. Taka kwambia mimi bwana nimeagizwa tu.
Anafanya kazi yake aliyotumwa, lakini agizo la kiumbe. Huyu mwingine anaagizwa na Mola wake, anapinga. Mwingine anaagizwa na kiumbe tu, na anatekeleza kila amri, mtiifu kabisa, mbovu na mbaya anatekeleza tu. Umefahamiana? Kwa hiyo Allah anasema kakwambia kwanza elekea huko, halafu akakugeuzia sasa elekea huku. Alijua kitendo hichi kitakuonyesha tabia za watu pale, wote walikuwa wanakufuata. Sasa nikuonyeshe maana ya utii wa wanaoongozwa kwa kiongozi wao na jinsi wanavyoweza kutana round wakageuka. Kwa hiyo nilitaka kwa zoezi hili linalama man yattabi'u rasula, nikutambulishe watu gani ni watiifu ambao kweli wanamfuata mtume, mimman, ni watofautishe na wale ambao yanqalibu ala aqibaihi. Kwa zoezi hili watafanya maamuzi tofauti, warudi kule walikotoka. Mtu ukiambiwa kaelekea kwenye visigino vyake, bimaana kama alikuwa anaelekea kusini, sasa basi anarudi kule kule kaskazini. Maana mtu akielekea kusini, kaskazini sikaipa mgongo, si ndo kwenye visigino vyake? Sasa atageuka huku nyuma alikokuwa anatokea, arudi huko huko. Kama alisilimu atajisilimua mara moja tu, as simple as ABC. Nitaka nikupe funzo hapa kwa kitendo hichi, niwatambulishe watakaothibiti kwenye taa wakakutii, niwatofautishe na wale ambao watafanya maamuzi tofauti, wakarudi walikotoka kwenye miungu yao ya zamani. Mimi wataniona sie. Yani maana yake sikufanya hivyo illa linakhtabira imana nasi, nimefanya maamuzi haya iwe ni mtihani kwenye imani za watu, zile imani zao ninazipima. Fanalama man yusaddiqu rasula, nitawatambulisha kwenye jamii yenu wale ambao wanamsadiki mtume, wanamfuata kwa dhati, kwa imani zao kutoka moyoni. Mimman yushakiku fi dini, ni watofautishe na wale ambao hii dini yao wana mashaka nayo, wameishika ncha ncha tu, wakipitiwa na upepo tu inateleza, inawatoka dini, wanashika dunia yao. Nataka kwa mazoezi kama haya niwatambulishe waliokuwa thabiti wanamfuata mtume, niwatofautishe na wale ambao wana mashaka na dini yao. Wayarjiu ila alkufri lidhafi yaqinihi, kwa matukio madogo madogo kama haya wanaacha dini, wanarudi kwenye ukafiri wao kwa sababu yakini hawana. Yale mambo ya akhira wakiambiwa hawayaamini vizuri. Ndio nataka nikuonyeshe hivi kwa vitendo. Nitafanya hivi, lakini watatokea wapumbavu watasema hivi na watafanya hivi, wewe jibu hivi, fanya hivi. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, ili suala la kuwa na utiifu kwenye amri za Allah, anasema la kabira, ni jambo kubwa mno, illa ala alladhina hada Allah, isipokuwa kwa wale ambao Allah kawapa hidaya, wameshiba uongofu, wale ndo wanathibiti kwenye tamu na chungu, wanathibiti kwenye tamu na chungu, watu ambao Allah kawapa hidaya. Yani wa in kana hadha tauhili, hili zoezi la kubadilishwa kibla hili, sasa msielekee Palestine, elekeeni Alkaaba. Zoezi hili la shaqan wa saban au soban, zoezi hili lilikuwa gumu, lilikuwa na mashaka kwa watu wengi. Maana mtu akishazoea jambo, akishazoea pahala, ndo kazoea. Ukimpa kitu tofauti unamchanganya. Kwa hiyo zoezi la kuelekea sasa Alkaaba badala ya Palestine lilikuwa gumu kwa baadhi ya watu, illa ala alladhina hadahumullahu, isipokuwa halikuwa gumu kwa wale ambao Allah alishawapa hidaya, wana uongofu kwenye nyoyo zao. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, wala Allah hakuwa na dhamira ya kupoteza imani zenu, bimaana ibada zenu.
Hii kipande hichi, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, watu wengine walihoji, haya sasa tushabadilishiwa kibla, tulikuwa kwa muda wote huo wa miezi 17 tunaelekea Palestina, leo ishakuja kwamba Palestina si kibla tena, tuelekee Al-Kaaba. Ina maana swala zetu tulizosali huko nyuma zote batil, zimeharibika. Unaona, ndo mashakili yanayokuja, watu wanajiuliza masuala mengi ya ajabu ajabu. Wakaambiwa hapana, muda wote mliposwali kuelekea Palestina ilikuwa ni kibla halali, kwa hiyo swala zenu ziko perfect, hapajaharibika neno. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, kubadilisha hichi kibla, Allah hakuwa na maana ya kupotosha amali zenu mlizozifanya kuelekea kule, zile ndizo na hizi mnazoanza sasa ndizo sawa sawa. Imefahamika? Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, yani ma sahha wala istaqama an yudhi'a Allahu salatakum, si sahihi wala sio uadilifu kwamba Allah abatilishe swala zenu zote mlizoelekea Palestina. Hiyo sio kitu sahihi. Ila Baitul Muqdis, swala ambazo mlisali kuzielekea Baitul Muqdis, hana maana Allah kwamba atazikataa kwa sababu kibla kile ndo keshakikataa. Bali yuthibukum alaiha, atakulipeni zile swala zenu kama atakavyokulipeni hizi za sasa kuanzia sasa. Wadhalika hina saaluhu sallallahu alayhi wasallam. Kipande hiki cha maneno kwenye hii aya kilikuja baada ya masahaba kumuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amman mata wa huwa yusalli ila baitil muqdis. Mtume, sasa tushaambiwa tuelekee Alkaaba, Maka, ndugu zetu fulani kafa juzi, amri hii haijaja. Sasa zile swala zake vipi alizoelekea kule? Ma watu wana maswala ya ajabu ajabu humu, mpaka wewe unaulizwa unacheka. Yule aliyekwambieni mswali mwanzo kuelekea kule ndo yule yule aliyekuelekezeni muelekee huku. Sasa atapotosha kile cha kwanza? Hana maana hiyo. Kwa hiyo watu walimuuliza Mtume kuhusu jamaa zao, mata wa huwa yusalli ila baiti al-Muqdis, walikufa kabla ya agizo hili wakiwa wanaelekea Baitul Muqdis, kabla tahwili alqiblati, kabla hakijageuzwa kibla. Sasa ibada zao wale vipi? Fanazalat, ndo ikateremka hichi kipande cha maneno. Wa qauluhu ta'ala, na kauli yake Allah aliyemalizia, inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa watu waja wake, la raufu ni mpole, rahim mwenye rehema. Msimuelewe Allah dikteta kigeugeu, anaweza akapoteza amali za mtu mara moja. La yudhiu ajra man ahsana amala, Allah hapotezi ujira wa aliyefanya kazi yake tena ikawa nzuri inakubalika, haitupwi. Inna Allaha binnasi la raufu rahim. Ta'lili lilhikma, hii ndo sababu ya hikma ya kugeuzwa kibla. Yani annahu ta'ala, yeye Allah mtukufu, adhimu rahma, ni mwenye rehma kubwa, mwingi wa rehma, biibadihi, kwa waja wake. La yudhiu a'malahum saliha, Allah hazipotezi amali zao njema waja wake, allati faaluha, amali zao ambazo wamezifanya. Wewe ukifanya kama mfano wa dharra, kama ni chema utakikuta tu, hakipotei. Na ukifanya kama mfano wa dharra, kama ni kibaya utakikuta tu, hakipotei. Chochote utakachofanya kipo kwenye record, hapa tupo kumbukumbu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke hapo, tutakuja kuendelea kutoka hapo kwenye darsa ijayo insha Allah ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Am taquluna inna Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbata kanu hudan au nasara, au nyinyi watu wa kitabu mnasema kuwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub na wazawa wa Yaqub walikuwa katika dini yenu ya Uyahudi au walikuwa kwenye dini yenu ya Unasara? Nyinyi ndo mnasema hivyo. Wakikujibu ndiyo, kul, waulize, a antum a'lamu amillahu, nyinyi ndo mnajua zaidi au Allah ndo anajua zaidi?
Waman adhlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, nyinyi hivi vitu vimo kwenye vitabu vyenu halafu mnavikataa. Waman adhlamu, ni nani dhalimu zaidi, mimman katama shahadatan indahu, kuliko yule anayeuficha ushahidi alionao, min Allahi, unaotoka kwa Allah. Kitu Allah akasema, alafu wewe unapoteza ushahidi. Wama Allahu bighafilin amma ta'malun, Allah hakughafilika na hatoghafilika kutokana na hayo mnayoyafanya. Tilka ummatun qad khalat, huo ni umma ambao umeshapita na yao. Laha ma kasabat walakum ma kasabtum, walioyachuma wao ni yao na mnayoyachuma nini nyinyi ni yenu. Wala tusaluna amma kanu yaamalun, na nyinyi hamwendi kuhojiwa kuhusiana na kazi zao walizofanya. Walizofanya si zenu, haziwahusu. Sayaqulu sufahau minan nasi, watasema wapumbavu katika watu, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kipi kilichowageuzisha kibla chao walichokuwa wanaelekea. Qul lillahi almashriq walmaghrib, waambie ni ya Allah mashariki na magharibi. Yahdi man yashau ila sirati mustaqim, Allah humuongoa amtakaye kwenye njia iliyonyooka. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama tulivyokufanyeni Waislamu vivyo hivyo ndo tulivyokufanyeni umma wenu ni umma kielelezo. Litakunu shuhadaa ala nasi, ili nyinyi muwe mashahidi kwa watu wengine. Wayakuna rasulu alaikum shahida, na mtume wenu ndo awe shahidi juu yenu nyinyi. Wama ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, wala hatukujalia kibla ambacho ulikuwa unaelekea mwanzo, illa lina'lama, isipokuwa tulifanya hivyo tupate kuwatambulisha kwenye jamii yenu. Man yattabi'u rasula, wale wanaomfuata na kumtii mtume, mimman yanqalibu ala aqibaihi, tuwatofautishe na wale ambao watarudi watokako, wataiacha dini waseme sio, watamkataa mtume waseme si mtume, warudi kwenye dini zao. Wa in kanat lakabiratan illa ala alladhina hada Allah, suala la taa ni kubwa mno, gumu, isipokuwa kwa watu ambao Allah kawahidi, kawapa hidaya. Kumtii Allah na kumtii mtume ni jambo gumu, isipokuwa kwa watu ambao Allah kawapa hidaya, wana uongofu. Wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, Allah kwa kubadilisha kibla hakuwa na nia ya kupoteza sala zenu. Inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika Allah kwa watu ni mpole mwenye rehema. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana jammilna bil afiyati was salama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.